Mtazamaji mpendwa wa Tumaini katika Tufani TV, nikualike kwa namna pekee sana katika somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo lina kichwa kinasema, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Na somo hili limejengwa katika Injili ya Marko sura ya 10 aya yake ni 46 mpaka ile aya ya 52. Nikukumbushe mtazamaji mpendwa, kabla ya kuendelea na somo letu, kutembelea channel yetu Tumaini katika Tufani TV iliyoko YouTube, subscribe, share, like, comment. Na kusisitiza sana mtazamaji mpendwa kushare video zetu ili kuwabariki na wengine. Na kwa namna pekee kabisa, kabla ya kuanza somo letu, tupate ombi fupi. Baba mwema, muumbaji wetu, neno ni lako, watu ni wako, tufundishe mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yeremia 29 aya ya 11 inasema, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Siku tulizonazo mtazamaji mpendwa ni siku za mwisho, maana yote waliotabiri manabii, yote waliotabiri mitume na yote aliyoyatabiri Yesu yanatokea machoni petu, yanatokea masikioni mwetu, tukiyaona na kuyasikia, maana sisi ndio tunaotimiza unabii. Magonjwa yenye kutisha yapo kila kukicha, yanaibuka mchana na usiku. Habari gani kuhusu njaa? Tumesikia watu zaidi ya 8,000 wanakufa kwa njaa, watoto hao katika bara la Afrika karibuni kila siku. Njaa imekuwa inatisha. Jitihada zinafanyika, hata viongozi wanafanya kila wanaloweza, na hatimaye wanasema we have done all that we could, ni kusema tumeshindwa. Hali hii si ya kumtumainia mwanadamu. Habari njema ni Bwana anatuwazia mema. Asema Bwana anatuwazia mema, anakuwazia jambo jema, kukupatia wewe amani, kukupatia afya njema, kukupatia nguvu katikati ya ulimwengu huu wenye shida, ulimwengu huu wenye misiba. Anasema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Katika siku za mwisho, leo nakuletea ujumbe wa pekee sana ambao Bwana anatamani liwe tumaini lako kwake, liwe tumaini lako kwake, upate kumtumainia yeye. Na kimsingi somo hili linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 10 aya yake 46 hata ile aya ya 52. Ni kisa ambacho ni katikati ya safari ya Yesu kutoka Galilaya, alikuwa akielekea Yerusalemu kwenda kukikabili kifo. Mtazamaji mpendwa, sura hii ya 10 ina matukio mengi sana. Miongoni mwa matukio haya ni habari za wanafunzi wake wawili, wana wa Zebedayo, Yohana na Yakobo, waliotaka Yesu atakapokuwa ametawazwa kuwa mfalme wa kizani, atakuwa mfalme wa Wayahudi wa taifa la Israeli, walikuwa wamemuomba wapate nyadhifa za juu katika ufalme wake. Si hivyo tu, lakini pia katika kisa hiki tunakutana pia na wanawake waliowaleta watoto wao kwa Yesu, lakini wanafunzi walitaka kuwazuia. Mtazamaji mpendwa, Yesu alichukizwa na lile tukio na akaamua kuwakemea wanafunzi wake, na akawaagiza wawalete wanafunzi watoto wadogo waje kwake, maana ufalme wa mbinguni kama wao ni wao pia. Hivyo Yesu akaweka mikono yake juu yao akawabariki. Naam, ndipo Biblia inatuambia akapita kati ya Yeriko. Ukisoma aya 46, akapita kati ya Yeriko. Alikuwa akielekea wapi? Yerusalemu. Ni safari yake ya mwisho, akielekea kula sikukuu na wanafunzi wake, akielekea kukabili kifo. Ilikuwa ni kipindi cha Pasaka. Naam, Yesu anapokwenda Yerusalemu ilikuwa lazima apite Yeriko, kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kukitafuta na kukiokoa kilichopotea. Katikati ya Yeriko kulikuwa kuna watu waliokuwa wanamhitaji Kristo, waliokuwa wanahitaji kupata tumaini, waliokuwa wanahitaji kutiwa moyo katika siku zao za mwisho. Miongoni mwao pale Yeriko alikutana na mtu mmoja mtoza ushuru aliyekuwa tajiri, aliitwa Zakayo. Lakini si hivyo tu, katikati ya Yeriko alikutana pia na mtu mmoja aliyeitwa Bartimayo, yaani mwana wa Timayo. Mtazamaji mpendwa, jina hili Yeriko tunalipata lina historia ndefu katika maandiko. Ni mji wa kwanza ambao wana wa Israeli walipokuwa kutoka Misri waliokuwa wa kwanza kuuteka. Wakauzunguka mji wa Yeriko siku 7. Lakini kila siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya sita walizunguka mara moja, na siku ya saba walizunguka mara saba. Kwa ujumla mji wa Yeriko ili uangushwe ngome zake walizunguka mara 13. Bwana asifiwe sana. Sikiza mtazamaji mpendwa, katika Yeriko safari anakutana na Bartimayo. Yesu akiwa njiani anaelekea Yerusalemu, Kwenda kuikabili kifo, lakini pia kutimiza agizo la sikukuu tatu ambazo Mungu alikuwa amewaagiza wana wa Israeli, ambazo ilikuwa inawapasa wakwe kwenda Israeli, kwenda Yerusalemu. Ndipo akiwa njiani safarini, Biblia inatuambia alikuwa na mkutano mkubwa, mkutano mkubwa uliokuwa ukiongozana naye. Sikiza mtazamaji, Yesu popote alipokuwa alikuwa na watu wengi, makutano mengi walimfuata. Kwa nini makutano mengi? Makutano haya yanaweza kuyagawanya kwa sababu yalimfuata Yesu kwa sababu kuu tatu. Moja lilikuwa ni kundi la wanafunzi wake. Hawa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakijifunza habari zake, wakitafuta kujua na kuishi ufalme wa mbinguni na kujiandaa kwa ajili ya huo. Hapa kulikuwa kuna thenashara na wanafunzi wengine. Lakini si hivyo tu. Lakini katika kundi lile wako watu waliokuja wakiwa na shida, wakiwa ni wagonjwa, wakiwa wamekata tamaa, wanatafuta tumaini, kama ambavyo wengi leo wanamtafuta Yesu kupata tumaini. Lakini pia katika kusanyiko hili wako waliokuja kushuhudia kuona mambo makubwa ya ajabu aliyoyafanya Yesu. Na katika kusanyiko hili kulikuwa kuna hawa walioitwa waandishi na Mafarisayo na wanasheria. Hawa daima walikuwa wakimfuata Yesu kumtafuta makosa ili wamhukumu katika makosa hayo. Ndio maana alikuwa na mikusanyiko mingi, ndio maana alikuwa na makutano mengi. Swali langu kwako ni hili: wewe unamfuata Yesu kwa sababu gani? Yesu anaposafiri njiani, wewe unamfuata Yesu kwa sababu gani? Wewe unamfuata Yesu kwa sababu gani? Hawa walimfuata Yesu kwa sababu mbalimbali, kama ulivyosikia mtazamaji mpendwa. Ndio maana alikuwa na makutano mengi akimfuata njiani. Na kupendekezea katika makusanyiko haya, wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wewe mfuate Yesu kwa sababu unahitaji kuokolewa. Wewe mfuate Yesu kwa sababu unahitaji tumaini, kwa sababu unahitaji kufika mbinguni. Mfuate Yesu kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, wakati akiipita Yeriko akielekea Yerusalemu, katikati ya njia ndipo akapita njia aliyokuwepo mtu mmoja aliitwa Bartimayo, masikini ombaomba, kipofu. Alikuwa ni kipofu na ni ombaomba. Sikiza mtazamaji mpendwa, mtu huyu aliitwa Bartimayo, ikiwa bali maana yake ni mwana, Timayo ambacho tunaweza kusema kwa Kiswahili ni mkulima atumiaye jembe la kuokota la ng'ombe, jembe la plau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliitwa mwana wa mkulima mtumia jembe la plau. Hivyo si kwamba alikuwa ni maskini, ila kwa sababu ya changamoto yake ya ulemavu wake wa kutokuona, jamii ilimtenga, waliamini kwamba ile ilikuwa ni laana, zilikuwa ni nuksi. Hii inatufundisha nini? Katika maisha kuna wakati mateso unayoyakabili, changamoto zinazokukabili zaweza kukufanya ukatengwa na wanajamii, ukatengwa na ndugu, ukatengwa na ukoo, ukatengwa na familia. Huyu mtu alitengwa kwa sababu ya ulemavu wake, alitengwa kwa sababu ya changamoto yake. Ndio maana aliishi kukaa njiani akihitaji kupata msaada, ikiwa ni chakula wapita njia wampe, ikiwa ni mavazi wapita njia wampe, ikiwa ni hitaji lolote alilohitaji apatiwe na hawa watu waliokuwa wakipita njiani. Ndipo akiwa njiani akielekea Yerusalemu, anapita njia aliyoikaa Bartimayo aliyekuwa ni mhitaji. Ndipo aliposikia kelele za watu wengi wakipita, makutano wakipita, akawauliza, kulikoni, kuna nini? Ndipo wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Sikiza mtazamaji mpendwa, aliposikia habari kwamba ni Yesu wa Nazareti anapita, aliposikia kwamba ni Yesu Kristo anapita, akapata kumbukumbu ya taarifa na maelezo aliyokuwa ameyapata kutoka kwa watu ya kwamba Yesu anaponya magonjwa, Yesu anaponya vipofu, Yesu anaponya viziwi wanasikia, Yesu anafanya viwete wanatembea, Yesu anafanya wafu wanafufuka. Akasema, kwangu hii ni fursa, kwangu hii ni fursa. Mtazamaji mpendwa, tamani ufahamu, popote ulipo Yesu atakufikia ikiwa utakuwa tayari kumpokea. Na kupendekezea njia ambayo Yesu anapita, nawe pita njia hiyo hiyo. Yesu anapopita, tembea katika njia hiyo hiyo. Viko vituo ambavyo Yesu daima hupita ili kukuletea baraka, ili Yesu kukutendea maajabu, ili Yesu kukutendea makubwa. Miongoni mwa vituo ambavyo wewe nao wapaswa kukaa ukiwa ni mhitaji, miongoni mwa vituo hivyo ni Sabato ya siku ya saba. Ni siku ambayo Mungu huwa anamwaga mibaraka kwa watu wake. Ni siku ambayo Mungu anamwaga mibaraka kwa wahitaji, anamwaga mibaraka kwa wote wanaomwendea. Bartimayo alikuwa kwenye kituo cha kutafuta baraka kutoka kwa Bwana. Magonjwa mengi yaliponywa siku ya Sabato. Safari, Bartimayo akiwa njiani anaombaomba, anakutana na Yesu Kristo.
Akasema, kwa kweli kama ndiye huyu ninayesikia habari zake. Imani ikamjia, imani ikamjia ya kwamba nami natamani nitendewe. Akawa na imani. Akasema, kwa imani yangu kwa Kristo, nikimweleza shida yangu, nikimweleza changamoto yangu kwamba nahitaji kuona, atanitendea. Ndipo Bartimayo akapaza sauti, akapiga kelele, akiita apate msaada kutoka kwa Yesu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba Bartimayo akaamini ya kwamba ikiwa kwa neno la Kristo nikiamini akanifanyia, nami nitapona. Akaamini ya kwamba ikiwa ataniambia lolote kufanya nitafanya. Yawezekana hata wewe kuna changamoto unayo. Jenga imani katika neno la Kristo. Jenga imani katika neno la Bwana. Jenga imani kwa Kristo, atakutendea nao utapona. Bartimayo akapaza sauti, akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, nipe rehema. Sistahili kuona, lakini naomba nipate kuona. Nahitaji rehema yako, nahitaji kupata rehema kutoka kwako. Lakini wako watu waliokuwa katika kusanyiko walimpiga kelele, wakamwambia nyamaza kimya, acha kupiga kelele hapa. Hii inatufundisha nini? Kuna wakati changamoto yako yaweza kuwa ni mzigo kwa watu. Kuna wakati katika maisha msiba ulio nao waweza kuwa ni kero kwa watu. Yawezekana walipomwona Bartimayo wakaona ya kwamba hastahili kuokolewa, hastahili kupata kibali kwa Bwana, hastahili kupata kuponywa. Maana walivyomuona mavazi yake wakakuta ni machafu makuku, walivyoona kucha zake ni chafu, walivyoona nywele zake ni chafu, kama ambavyo wengi tunavyoona ombaomba wengi ni watu ambao ni kana kwamba wametengwa, wastahili. Hivyo wakamwambia nyamaza kimya. Unajua, katika maisha haya nikutie moyo mtazamaji mpendwa, hata ikiwa wewe nao waweza kuona watu hawa hawastahili, natamani nikwambie watu hawa wanahitaji wewe uwasaidie kufika kwa Kristo. Watu hawa wanahitaji wewe uwasaidie kumuona Mwokozi. Watu hawa wanahitaji wewe, wanakuhitaji wewe uwasogeze karibu na Kristo. Ndipo Bartimayo hakunyamaza kimya, hakunyamaza kimya. Walipompigia kelele wakimwambia nyamaze, ndipo yeye alipaza sauti. Hii inatuambia nini katika maisha ya kiroho? Usiombe mara moja, dumu kuomba, dumu kuomba, kuwa mtu wa maombi. Hata kama jambo lako halijajibiwa, endelea kuomba, endelea kuomba. Uwe mtu wa dua, uwe mtu wa sala, uwe mtu wa maombi. Daima unapoomba mbingu zitasikia. Kuna wakati Mungu ananyamaza, hajibu kwa wakati, anakupa muda wa kuweka tumaini kwake. Kuna wakati Mungu ananyamaza, anatamani uendelee kuomba, uweke imani kwake. Kuna wakati Mungu ananyamaza, anatamani umtumainie wewe, ukubali kumsikiza yeye na ajibu kwa wakati wake. Maana anakufundisha kuendelea kusubiri wakati wa Bwana. Maana kuna wakati watu wameomba Mungu awafanikishe katika jambo fulani, Mungu amenyamaza akijua akiwafanikisha kwa wakati huo waweza kuharibu ama wakamwacha na kuasi. Anaweza kukupa utajiri, unatamani ufanikiwe katika utajiri wako. Akiona ya kwamba akikupa utajiri utaasi, Mungu ananyamaza. Hiyo kuchelewesha kwa Bwana kusikufanye ukaacha kuomba. Omba kama Bartimayo, dumu kupiga kelele. Iwe mchana omba, iwe usiku omba, iwe jioni omba. Bartimayo akaomba. Lakini pia hawa watu waliposikia Bartimayo akipiga kelele walinyamazisha. Hii ina maana gani? Unajua sisi wanadamu sivyo jinsi tunavyoona sivyo kama ambavyo Yesu anaona. Jinsi tunavyoona wanadamu wenzetu sivyo kama ambavyo Yesu anatuona sisi. Hapana. Walipomwona Bartimayo wakamwona ni mchafu. Walipomwona Bartimayo wakaona hafai kuokolewa. Walipomwona Bartimayo hapaswi kuona, wakamzuia. Unajua ndivyo tumekuwa tukiona wadhambi pia. Wadhambi tunapoona, ukimwona ukisikia huyu ni mzinzi, unachukia na hutaki kumuona kwa sababu ya uzinzi wake. Ukisikia huyu ni kahaba, hautaki kumuona kwa sababu ya ukahaba wake. Ukisikia huyu ni mchawi na tena tunamtenga, hatutaki kushirikiana naye. Lakini ukweli ni kwamba Yesu ni tofauti na sisi. Unajua Yesu anapokuona anakupenda wewe kama ulivyo. Anajua wewe ni mdhambi, anatamani akutoe katika dhambi. Hivyo anakupenda wewe mdhambi, ila Mungu yeye anaichukia dhambi ulio nayo. Unajua Yesu anachukia uzinzi ulio nao, lakini anakupenda wewe mzinzi na anatamani akusaidie katika uzinzi wako, wewe uachane na uzinzi. Na natamani nikwambie mtazamaji mpendwa, kuna wakati wewe ni mlevi na kwa ulevi wako Yesu anatamani akusaidie, akuondoe katika utumwa wa ulevi, maana ulevi ni mbaya. Ndivyo Yesu anavyotuona sisi, ndivyo Yesu anavyotamani. Na daima siku zote amekuwa akizunguka popote, alikuwa akizunguka katika miji na vijiji vyao akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, akiwakomboa watu wote waliofungwa na kusetwa na mwovu shetani. Ndivyo Yesu anavyoona.
Hivyo Bartimayo, Biblia inatuambia akapiga kelele tena akiita, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu. Ndipo Yesu akasema, mleteni, mwiteni, mwiteni. Biblia inasema wale watu wakamwinua wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Ukweli ni kwamba wanadamu ni vigeugeu. Kuna wakati waweza kukusaliti, lakini kuna wakati wakikutana na Kristo waweza kuwa ni msaada pia. Wale watu waliokuwa wanamzuia ndio waliomchukua wakampeleka kwa Kristo, ndio waliomtia moyo wakampeleka kwa Kristo, ndio waliomhamasisha wakampeleka kwa Kristo, ndio waliomsaidia wakampeleka kwa Kristo. Natamani nikwambie hata wewe kuna wakati waweza kudhani ya kwamba hautafaa daima na watakuchukia, lakini watakapoona umeanza kupiga hatua, umeanza kuinuka katika imani yako, umeanza kusonga mbele, hakika yake nini? Hata wao watakusaidia, hata wao watakutia moyo, hata wao watakuongeza, watakutia nguvu ili upate kusimama. Biblia inatuambia Bartimayo akainuka, akainuka, akatupa vazi chini. Hii ina maana gani? Yawezekana vazi alilo nalo ndio lilikuwa linamfanya awe mzito kuinuka. Yawezekana vazi alilo nalo lilikuwa ni chafu na linanuka, halikufaa. Yawezekana vazi alilo nalo lilikuwa ni mzigo, hivyo akalitupa. Kuna wakati dhambi tunazozivaa, dhambi tunazoziishi, matendo yetu maovu yametufanya wakati fulani tushindwe kumwendea Bwana. Matendo yetu maovu yametufanya tushindwe kumkaribia Kristo. Hivyo tuwapaswa tuyaache. Ikiwa ni ulevi tuache, ikiwa ni uongo tuache, ikiwa zinaa tuache, ikiwa ni ushirikina tuache, ikiwa ni ibada za masanamu tuache, ikiwa ni urafi tuache, ili tuweze kumsogelea Kristo, ili tuweze kupiga hatua kwa Kristo. Maana hiyo mizigo ni mizito, inatufanya hata tushindwe kuomba. Kuna wakati unapotamani kuomba, shetani analeta picha ya maovu yako mbele yako. Unasema hata nikienda kwa Kristo sitaweza kustahimili, sitaweza kuomba, maana hataweza kusikia kwa sababu ya hali yangu. Natamani nikwambie mtazamaji mpendwa, katikati ya masumbufu ya maisha haya, wakati unaona kwamba hustahili kuomba, hustahili kwenda kwa Kristo, ni wakati ambao unapaswa kuomba. Ni wakati ambao unastahili kuomba. Ni wakati ambao unapaswa kudumu kuomba. Ndipo Bartimayo akaruka, akaruka. Yawezekana kuna wakati viko vitu vinaweza kukufanya ushindwe kutembea. Ruka, ruka, ruka. Bartimayo aliruka. Ruka. Sio kila kitu aweza kukifanya kikawa safi. Bartimayo aliruka, akaenda kwa Kristo. Unajua Yesu daima alivyo, hahitaji maelezo mengi, hahitaji msimulie, maana yeye anatujua nje ndani, anajua shida zetu, anajua changamoto zetu, anajua misiba tulionayo, anajua maumivu tunayopitia, anajua machozi tunayomwaga, anajua kila hitaji la kila mmoja wetu. Alijua hitaji la Bartimayo, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Hata leo Yesu anauliza, katika maisha yako unatamani akufanyie nini? Najua unayo mahitaji mengi. Mweleze Yesu shida zako, mwambie Yesu sumbuko lako. Yeye ni mwaminifu na wa haki, atakusaidia. Anasema, anauliza hata leo, wataka kufanyie nini? Wataka kufanyie nini? Wataka kufanyie nini? Na kupendekezea, ikiwa liko linalokusibu, mwambie Yesu. Ikiwa liko linalokusibu, mwambie Bwana. Ikiwa liko linalokuumiza, mwambie Yesu. Linalokutoa machozi, ikiwa ni ndoa yako imekuwa ni msiba kwako, mwambie Yesu. Ikiwa ni hali ngumu ya maisha, mwambie Yesu. Ikiwa ni magonjwa yanayokufanya ukate tamaa, mwambie Yesu. Kuna wakati umepitia maumivu ya magonjwa yasiyokuwa na tiba, mwambie Yesu. Vijana wanaotafuta ajira hawajapata ajira, ni vijana wanaotafuta mitaji hawajui nini cha kufanya, mwambie Yesu, wataka akufanyie nini? Ndipo Bartimayo akamwambia Yesu, nataka nipate kuona tena. Hili lilikuwa ni jibu la Bartimayo. Yawezekana kuna mambo mengi kwako yamekufanya umekuwa na upofu. Yawezekana imani yako pia imekufa, huoni tena. Yawezekana ni mahitaji mbalimbali ambayo unatamani Yesu akufanyie. Yawezekana ni binti unatafuta mchumba, haujaona, mwambie Yesu, nataka nipate kuona tena. Yawezekana ulipata mchumba ukasalitiwa, mwambie Yesu, nataka nipate kuona tena. Ikiwa ni kijana wa kiume unatafuta mwenzi wa maisha, yawezekana ulisalitiwa, hauoni sasa tena. Kila unayemuona unadhani hafai, mwambie Yesu, natamani nipate kuona tena. Ikiwa ni kazi ambayo unaifanya imekuwa si mbaraka, Pia imekuwa ni mzigo, inakufanya utange mbali na imani yako, inakufanya iwe mzigo hata ushindwe kumfuata Yesu. Mwambie Yesu, natamani nipate kuona kazi nyingine, saidia nione kazi nyingine ambayo itanifanya nikuinue. Ikiwa ni ndoa yako, umetumia kila unaloweza katika ndoa yako na unaona kuna shida, mwambie Yesu, Yesu, mme wangu, mwenzi wangu ni changamoto, natamani unisaidie, nipe maarifa, nipe macho mengine, nipate kuona tena, nipate kuona tena. Yesu amesema unataka kufanyie nini? Mwambie nataka kuona tena, natamani nifanye kazi yako tena. Ikiwa ni magonjwa haya yananifanya nisifanye kazi yako, natamani Yesu niponye, nataka nitembee pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Ndipo Yesu akamwambia, ona kwa kadiri ya imani yako. Biblia inasema Bartimayo akapata kuona tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, ni kweli Bartimayo alikuwa ameishi maisha ya kukata tamaa, amevunjika moyo, haoni tumaini tena, haoni msaada tena, hana wa kumsaidia. Lakini katikati ya kukata kwake tamaa, katika msiba wake, Yesu anatokea. Hata leo Yesu yuko njiani. Hata leo Yesu anapita njia yako. Yesu anapita katika njia yako. Wakati Bartimayo anapiga hatua kumwendea Yesu, yawezekana alipiga hatua moja, Yesu alipiga hatua nyingi ili kumkaribia. Maana Yesu alikuwa amesafiri umbali mrefu kupita njia aliyokuwa amepitia Bartimayo. Yesu alikuwa amesafiri umbali mrefu ili kumwendea Bartimayo. Ingawaje alikuwa anaelekea Yerusalemu, akwenda kukaribili kifo, kwenda kufa msalabani, bado katikati ya msiba uliokuwa unakuja mbele yake, alikuwa tayari kumpigania na kumkomboa Bartimayo ili naye auone ukuu wa Mungu. Biblia inatuambia Bartimayo akashukuru, akafurahi, akamfuata njiani. Hata wewe ikiwa kuna jambo Yesu amekutendea, ikiwa kuna jambo Yesu amekutendea, usimwache Bwana. Alikuponya magonjwa, usimwache Bwana. Alikupa kazi, usimwache Bwana baada ya kupata kazi. Alikupa afya njema, alikuponya magonjwa yako, usimwache Bwana baada ya kuwa umepona magonjwa yako. Ikiwa alikupatia ajira nzuri, amekupandisha cheo, amekuwezesha wewe nawe umekuwa mtu ambaye unajulikana leo. Ikiwa ni karama amekupatia, karama hizo zimekufanya ujulikane, usimwache Bwana. Mfuate Yesu njiani, endelea na Yesu, safiri na Yesu. Hata kama njia yaweza kuwa imesonga, ni kweli yaweza kuwa imesonga kwa sababu shetani yuko njiani. Na kupendekezea leo, leo, endelea njiani, endelea njiani. Vazi lililokuwa linakusibu litupe ili Bwana akusaidie. Ninapoelekea mwisho, nitakuwa na ombi maalum kwa ajili yako. Nitakuwa naomba kwa ajili yako. Naomba ombi hili liwe msaada kwako. Kuna wakati wewe ulizani ya kwamba unaona. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 aya ya 17, ujumbe wa Bwana ni huu. Yesu anabisha mlangoni, anasimama anabisha mlangoni, anatamani umfungulie, anatamani ale na wewe, aishi na wewe, atembee pamoja na wewe. Kuna wakati ulikuwa na mavazi, ni kweli, yeye anakuambia hauna vazi, huu uchi, wewe ni kipofu, huna nguvu, ni mnyonge. Anakuambia ya kwamba ni mgonjwa, lakini anasema nitakupa vazi upate kuvaa, nitakupa dawa ya kupaka macho yako upate kuona, upate kuona, upate kuona. Yesu anatamani akusaidie upate kuona. Unapokwenda kuomba, mwambie Bwana, mimi ni kipofu, nipake dawa nipate kuona. Nisaidie Bwana, uwezeshe nipate miguu ya kuweza kutembea katika kazi yako, kutembea katika imani. Lakini pia nisaidie katika udhaifu wangu, nipate kuwa shahidi wako mwaminifu, nitembee na wewe, maana wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Na tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya ujumbe wa mchana wa leo. Asante kwa ajili ya kisa cha Bartimayo. Ni kisa cha pekee sana ambacho hiki kinainua tena mioyo yetu iliyokuwa imevunjika, kinatusaidia kusimama katika imani. Bartimayo aliyekuwa ametengwa, kipofu, mhitaji, hata aliyekuwa amekataliwa kwa sababu ya udhaifu wake. Huyo Bartimayo ni sisi, kwa sababu ya maisha yetu ya dhambi. Mbingu zimetutenga na watu wametutenga. Lakini leo ninaomba Bwana, ninapowaleta watumishi wako, ninapowaleta watu wako, naomba ukawapokee. Yuko mmoja dhambi zake wazijua, hata anashindwa kuomba. Naomba kwa jina lako Yesu Kristo ukubali kumpokea. Mtie nguvu, muinue tena. Anapokuita kwa kulia na kuugua, Bwana usinyamaze. Bwana itikia, Bwana mtie nguvu upate kumponya. Wako watu wamekuwa ni vipofu katika mambo mbalimbali, wamekuwa waoni fursa, wamekuwa waoni wenzi, Hawaoni mazuri kwa wenzi wao, hawaoni mazuri katika kazi zao. Wafungue macho yao ya moyoni ili wapate kuona mazuri tu, ili wapate kushukuru na kusifu jina lako. Ninaomba kwa ajili ya nchi yetu, tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Wako watu wasiotutakia mema, watu wanaotamani kuleta mafarakano kati yetu. Naomba Bwana ukatume malaika zako wakatamalaki na kuzuia machafuko, wapate kutusaidia kupendana na kutuambia ya kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, msaidie anapoongoza mamilioni ya Watanzania, mjalie hekima na uvumilivu. Wako watu ambao daima wako kukosoa tu, msaidie Bwana anapokubali kuwatumikia hawa, ajue ya kwamba hawa wanamsaidia kupata nguvu, maana tunaomba tukiamini utamsaidia. Baraza la mawaziri, bunge letu, mahakama ni vyombo ambavyo umeviweka ili vitusaidie kuisimamia nchi yetu, watie nguvu. Tunaomba pia kwa ajili ya watumishi wako popote walipo, wanapoendelea kufanya kazi yako, Bwana simama upande wao. Niseme nini Bwana? Yeyote mwenye hitaji lake, ni mgonjwa, anahitaji mtoto, anahitaji afya njema, anahitaji kazi, anahitaji kufanya vizuri katika biashara yake, Bwana ukamsaidie na umkumbushe kurudisha sifa na utukufu kwako. Neema yako yatosha. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu anayetusaidia kuyatafakari haya. Ni katika Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana akubariki